Pendekezo la Rais Biden la mpango wa miundombinu linatoa picha pana kuhusu kile kinachoelezewa kuwa ni miundombinu. Sio tu kurekebisha barabara na madaraja, lakini kujenga mfumo mpana wa internet na teknolojia ambayo itapunguza mabadiliko ya hali ya hewa.
In my view, this is a one.
Kwa maoni yangu, hii ni fursa ya mara moja katika maisha. Sidhani katika miaka 50 ijayo tutaona muda mwingine wakati kutakuwa na mchanganyiko kama huu wa mahitaji, maslahi ya pande mbili, kutakuwa na subira na uungwaji mkono mkubwa kwa rais ambaye ana nia ya dhati, sio tu kwa miundombinu yenyewe, lakini kwa nafasi za ajira ambazo tutazitengeneza.
Mpango wa ajira unajumuisha kuwa na nguvu kazi ya nishati safi na kuboresha huduma za matunzo kama taaluma. Viongozi wa Republican wanasema pendekezo ni kubwa mno. Mpango unaangalia mtandao wa vituo vya kuchaji magari yanayotumia umeme takriban 500,000 ifikapo mwaka 2030.
When people think about infrastructure,
Watu wanapofikiria kuhusu miundombinu wanafikiria kuhusu barabara, madaraja, bandari na viwanja vya ndege. Hiyo ni sehemu ndogo sana ya kile ambacho kinaitwa mpango mzima wa miundombinu.
Kulipia bili nalo ni swala jingine. Mpango huo unapendekeza kuongeza kodi kwa mashirika, ambapo Republican wanasema wanalipinga hilo. Mswada huo hivi sasa umechukuliwa na viongozi wa Democrat katika bunge la Marekani ambao wanalenga kuufikisha kwenye meza ya rais kwa ajili ya kutiwa saini katika miezi ijayo. Mswada huo utakuwa ni mtihani kwa umoja wa chama cha Democratic. Kama Biden hatapata uungaji mkono kutoka kwa Mrepublican yoyote, atahitaji kila Mdemokrat kuupigia kura katika baraza la Senate ambalo limegawanyika. Khadija Riami, VOA, Washington.